Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wameanza muda mfupi sana, lakini umeonekana kukubalika sana na crowd ya watu. Unafikiri ni kwa nini?
So naamini ni mapenzi tu labda na kile ambacho wanachokifanya ndio kinawafanya wao wanipende.
Yeah. Niliwahi kumsikia Dulla Makabila siku moja akiwazungumzia wasanii wa singeli ambao wa kawaida, yani anasema yeye ndo top artist. Umenielewa? Unafikiri ni kwa nini anaonyesha kujivunia kiasi hiko? Ni kweli ni topest artist kwenye upande wa singeli?
Kiukweli labda naweza nikasema ni kitu kibaya kwa mtu kujipachika jina. Unajua shabiki ndo anajua ukubwa au ubora wa kazi yako. Shabiki ndo anaweza kukwambia we ni nani, kama we ni mfalme, kama we ni nani, we ni nani, shabiki ndo mwenye maamuzi. So kama wao wanajiona ni hivyo basi ni sawa.
Kauli za nani Dulla Makabila ambaye ni msanii mwenzenu, unazizungumziaje ukiwa kama ni msanii wa singeli ambaye pia unafanya vizuri?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kusikia, kwa sababu Dulla mimi ni rafiki yangu na tunaishi vizuri. Haijawahi kutokea hivyo. Ila kama anaongea hivyo sijui, lakini mimi sikuwahi kusikia. Na kama anaongea hivyo ni sehemu ya mziki. Unajua katika mziki lazima kuwe kuna vitu kama hivyo. Kwa kuongea ni kujifurahisha kwa mtu. Unaweza nikata mimi naweza nikasema leo hakuna anayeniweza hivi kwa sababu mdomo ni mali yangu, hakuna mtu ambaye ananishughulisha kwa chochote.
Kwenye miaka 10 Diamond, kipindi kile wanaenda na wanasafiri na treni, mwaka jana mwishoni, ulikuwepo?
Ano, mimi sikuwepo kwa sababu nilikuwa niko less na nilikuwa na show za watu, kwa nikashindwa kwenda, ilibidi niondokee Dodoma kwa sababu nilikuwepo Dodoma, lakini sasa ilibidi nitoke Dodoma nirudi Moro, kwa ikawa tena mizunguko mingi nikashindwa kuwepo. Lakini kama ningekuwa niko free ningekuwepo. Kuna msanii ambaye hajakuwepo kwenye ile issue ya miaka 10 ya Diamond, basi ubora wake haukuonekana. Ila naamini wasanii waliokuwepo ni bora na watu ambao wanampenda Diamond na wameenda kumsupport. So siwezi kuongea chochote kwenye hilo.
Eti sawa, la mwisho sawa.
Asante sana. Asante.
Eti ni kweli una mdate Amber Lulu?
Basi naomba Mungu, uwe mamu mke wangu, nimekumisi mamu, na wendo furangu, mamu, nisamehe mke wangu, mamu, mimi nimekosa bibi wangu, mamu, nisamehe mke wangu, mamu, jana nilikosa mke wangu, mamu, wote
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.